Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika KAPU la HABARI. Nikuwasilishie yale ambayo yameshughulisha chumba cha habari kwa siku ya leo kwa upande wa habari za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Rajab Shaban Matuga nitakayesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tutakuwa naye Nuhu Kasim Stima hapo baadaye. Awali ya yote mtazamaji, tuangazie mukhtasari wake. Wajumbe wa Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania Hayatu Ulama wahitimisha ziara yao ya siku mbili mkoani Singida. Rais Dr. Mwinyi asisitiza umuhimu wa kuimarisha ushirikiano kwa pande zote za muungano. Katika habari za kimataifa, Uganda yatangaza kumalizika kwa mlipuko wa homa ya Ebola. Na mtazamaji, awali ya yote ni kukumbushe, mbali na kuifuatilia taarifa yetu ya habari kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV, lakini pia unaweza kuipata kupitia YouTube akaunti ya Mahaasin TV Official Channel na Azam Max App. Tuanze habari za kitaifa kutoka kanda kati mkoani Singida. Wajumbe wa Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania Hayatu Ulama wamehitimisha ziara yao ya siku mbili mkoani Singida iliyolenga kubadilishana uzoefu na kuwajengea uwezo katika sekta mbalimbali Waislamu kutoka katika taasisi na jumuiya mbalimbali za Kiislamu zilizopo mkoani Singida. Kutoka mkoani Singida, Fuadi Kasim ana masimulizi kamili ya taarifa hii.
Umoja huo wa wana wazuoni umewasili na kuonana na makundi mbalimbali ikiwemo walimu wa madrasa, kutembelea vituo vya elimu sambamba na kuendesha semina.
Kwa hiyo tunawashukuru sana, wamefika katika eneo letu la shule ya Al-Wafa Primary pamoja na sekondari. Wameweza kuzungumza na wafanyakazi pamoja na wanafunzi kwa ujumla.
Katika ziara yao hii hapa shuleni kwetu Al-Furqani, wallahi alhamdu, tunamshukuru Allah kwa sababu mambo mengi walimu wameyapata kutokana na yale ambayo yamewasilishwa na wageni wetu.
Ziara hiyo iliyojumuisha wahadhiri takriban 10 ambao walitawanyika maeneo tofauti tofauti, lengo likiwa ni kuongeza maarifa mapya kwa Waislamu wa mkoa wa Singida.
Ni kuja kuwapa watu uweledi kwa taaluma walizokuwa nazo, kwa uelewa waliokuwa nao, kwa sababu kuna elimu na kuna elimu na taaluma. Mtu anakuwa anafahamu mambo kadhaa, lakini mambo hayo atayatumia vipi ili kuweza kuleta maendeleo katika jamii inayomzunguka. Hilo ndio lilikuwa lengo kubwa sana la semina hii ambayo imefanyika hapa Singida.
Na kwa viongozi wa Kiislamu wa Singida, alhamdulillah tumeweza kuwapa mafunzo aina mbalimbali kuhusu sayansi ya uongozi, sifa za kiongozi, thakafatu dai, na pia tulifanya mafunzo mbalimbali kwa wafanya biashara kuhusu fiqhi ya biashara.
Upande wao, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Singida kwa niaba ya Waislamu limewashukuru viongozi hao baada ya kukamilisha ziara yao ya siku mbili mkoani humo.
Mafunzo hayo yameleta tija kubwa sana katika Waislamu wa mkoa wa Singida, hasa katika upande wa halmashauri. Maana upande wa halmashauri tunasimamia zaidi mapato, na wao walikuwa wanatuelekeza zaidi kwa ajili ya kujikita kujikwamua hasa Waislamu katika mapato ya mkoa wetu wa Singida.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Fuadi Kasim Watuta wa Mahaasin TV.
Asante sana Fuadi Kasim kwa undani wa taarifa hiyo kutoka mkoani Singida. Tunavuka maji hadi visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu. Rais wa Zanzibar na ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesisitiza umuhimu wa kuendeleza mashirikiano baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar ili kuimarisha na kuendeleza maslahi ya wananchi. Taarifa kutoka kisiwani Zanzibar inasimuliwa na Zuberi Mgaya kutoka hapa studio.
Rais Dr. Mwinyi amesema hayo wakati alipokutana na Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki anayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki Charles Ngeleja aliyefika kwa mazungumzo ya kikazi kufuatia uteuzi wake katika wadhifa wake mpya. Dr. Mwinyi amesema ushirikiano na mawasiliano yaliyoimarika baina ya pande mbili za Muungano yamechangia kutatuliwa kwa changamoto mbalimbali zilizodumu kwa muda mrefu na kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa masuala yenye maslahi ya pamoja.
Ushirikiano kati yetu, yani kwa maana ya ndani ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano, eneo hili la mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki ni eneo la Muungano.
Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru kwamba sasa hivi mawasiliano ya masuala ya Muungano ni mazuri zaidi, yako vizuri zaidi.
Naam. Sawa sawa.
Siku za nyuma kulikuwa kuna changamoto zimeshughulikiwa, na mategemeo yangu kwamba yale ushirikiano kati ya pande zetu mbili za jamhuri
Ndio. Naam. Tutaziendeleza.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi ameitaka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kuhakikisha Zanzibar inashirikishwa ipasavyo katika majadiliano na mipango ya miradi ya maendeleo ya kikanda ili iweze kunufaika kikamilifu na fursa zinazopatikana kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Masuala ya Afrika Mashariki ni masuala ambayo tunashirikishwa vya kutosha.
Naam, mheshimiwa.
Mikutano yote ambayo wenzetu huwa wanahudhuria kunakuwa kuna nafasi ya Zanzibar.
Sawa sawa.
Tungependa hali hiyo iendelee.
Naam.
Na tuweze kuwa sehemu kubwa zaidi ya masuala yote yanayohusu Tanzania katika Afrika Mashariki.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki anayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki Charles Ngereja Kandoya ameahidi kuimarisha ushirikiano baina ya wizara hiyo na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar pamoja na kusimamia maslahi ya Tanzania katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mheshimiwa Rais, kama unavyojua, Wizara ya Mambo ya Nje ni sehemu ya wizara zetu nne zinazoshughulikia masuala ya Muungano. Ninaahidi Mheshimiwa Rais kuendeleza mahusiano mazuri yaliyopo kati ya wizara pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Asante sana Zuberi Mgaya kwa undani wa taarifa hiyo kutoka visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu. Tunarejea Tanzania bara kutoka kanda ziwa huko mkoani Geita. Benki Kuu ya Tanzania BOT tawi la Mwanza limetoa mafunzo ya elimu ya fedha pamoja na uwekezaji kwa makundi mbalimbali ya wadau wa maendeleo katika halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita, ikiwemo watumishi wa umma, wafanyabiashara na wachimbaji wa madini. Taarifa kutoka mkoani Geita inasimuliwa hapa studio na Hilal Sefuriami.
Mafunzo hayo yanalenga kuongeza uelewa wa wadau juu ya majukumu ya Benki Kuu ya Tanzania BOT, hususan nafasi yake katika uwekezaji kupitia dhamana za serikali na fursa zinazopatikana kwa wananchi.
Tumewaelezea sana uwekezaji wa dhamana za serikali. Sasa uwekezaji huu unamsaidia mwananchi aweze kuwekeza huku anaendelea kufanya shughuli nyingine, kwamba hizo fedha anazoziweka zinakaa sehemu zinakuwa zinazalisha faida na faida kila mwaka, na anakuwa anafaidika. Lakini si hivyo tu, tumewaelezea wananchi namna mbalimbali ya kuweza kutumia vizuri fedha zao ambazo wanazipata, na tumelenga sana kwenye maeneo ya mapato, tumeangalia pia kwenye matumizi, tumeangalia eneo la mikopo, tumeangalia pia akiba, na mwisho tumeangalia uwekezaji mbalimbali ambao mwananchi anaweza akafanya ili aweze kujikwamua kiuchumi.
Akizungumza katika siku ya kwanza ya mafunzo yaliyohusisha watumishi wa umma, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Nyang'hwale Prosper Lwasha amesema pia yatahusisha makundi mengine ya kijamii na kiuchumi ikiwemo wakulima na wavuvi.
Kama ambavyo umeona, tumeanza na watumishi wa umma. Makundi yanayofuata sasa ni wafanyabiashara Pamoja na watu waliofanya mambo shughuli za madini na maeneo mengine. Na washauri fursa hii, najua kuanzia kesho kwenda kesho kutwa ni siku yao, waje kwa wingi wapate kujua hizi fursa zikoje na zinapatikanaje na masharti yake yakoje, na kiukweli watafurahia sana.
Baadhi ya wananchi ambao tayari wamenufaika na elimu hiyo wamesema itawasaidia kufanya maamuzi ya kifedha, kuwekeza kwa usalama na kuepuka hasara zinazoweza kujitokeza kutokana na ukosefu wa uelewa wa masuala ya fedha na uwekezaji.
Kwenye majukumu yetu ya serikali tuna kipato ambacho tunakipata, kipato cha uhakika kwa maana ya mshahara, lakini pia vipato vingine ambavyo sasa wamejaribu kutuwezesha elimu ya kutusaidia walau tunaweza kuwekeza katika maeneo tofauti tofauti kutokana na ufinyu wa muda ambao tunakuwepo nao katika majukumu yetu ya kila siku.
Kwa sasa nimejifunza kuweka mipango sahihi na kuhakikisha bajeti zinakwenda sawa sawa na jinsi tulivyopanga na kuhakikisha tunasonga mbele.
Kwa kundi letu wachimbaji ni mengi tumepata kujifunza, hasa kwenye swala kubwa, swala zima la uwekezaji. Wengi wetu tunapata hela tunaenda kujenga, lakini mara baada ya miaka 50 unakuwa umesha kumaliza nguvu kazi ya kwenda kupanda mlimani. Ukiwa umenunua hati fungani zako, utakuwa unapata faida, unapokea malipo ya kila mwezi.
Asante sana Hilal Sefuriami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka mkoani Geita. Mtazamaji, tunatoka kanda ziwa tunaelekea kanda magharibi kutoka mkoani. Kufuatia kuanza kwa mwaka mpya wa fedha 2026-2027, mkuu wa wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma amewataka watumishi na viongozi wilayani humo kuendelea kutekeleza majukumu yao kwa weledi, uwajibikaji na ushirikiano ili kuhakikisha vipaumbele vya serikali vinatekelezwa kwa ufanisi mkubwa. Taarifa kutoka mkoani Kigoma inasimuliwa na Nuhu Kasim Stima kutoka hapa studio.
Wito huo umetolewa katika kikao cha baraza la madiwani cha robo nne ya mwaka wa fedha 2025-2026 na mwakilishi mkuu wa wilaya ya Kasulu ambaye pia ni katibu tawala wa wilaya hiyo Bi Teresia Mtewele.
Sambamba na hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameniomba niwakumbushe waheshimiwa madiwani kwamba serikali imeidhinisha bajeti na utekelezaji wa miradi mbalimbali inaendelea katika maeneo yenu. Hivyo ni muhimu kila diwani ahakikishe anawapa wananchi mrejesho kuhusu miradi inayotekelezeka katika maeneo yao. Hatua hiyo ya utekelezaji, manufaa ya miradi hiyo, lengo iweze kuongeza uwazi, ushirikishwaji wa wananchi na kuimarisha imani yao kwa serikali katika kuwaletea maendeleo.
Aidha, kupitia kikao hicho kilichofanyika katika ukumbi wa Kagoma, makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Kasulu, taarifa mbalimbali za utekelezaji wa shughuli za maendeleo zilijadiliwa, suala la ushirikiano likihimizwa ili kuhakikisha maendeleo.
Kwa kuanza, tumeanza vizuri safari yetu ya miaka 5. Labda niombe tu kama kuna jambo lolote kuanzia madiwani, wakuu wa idara, kama kuna kitu labda unahisi labda umekifanyia kazi kimekwama mahali, unaweza hata ukanishtua, unaweza ukaongea na bosi wetu pale, mkurugenzi, akanishtua kwamba hebu jaribu cheki kitu fulani hivi kimekwama kwetu, ili tuone namna ya kushirikiana.
Akifunga kikao hicho, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kasulu Charles Benjamin alisisitiza suala zima la ukusanyaji wa mapato ili kuendelea kutekeleza miradi ya maendeleo.
Nadhani ndugu wajumbe, mnaona namna ambavyo tunasifiwa. Sifa hizi zibakie kama deni mioyoni mwetu kwamba hapa tulipofikia tusirudi nyuma, zaidi tuzidi kusonga mbele, lakini yote yatafanikishwa kwa ushirikiano kati ya sisi wananchi na serikali kwa ujumla. Kingine nachoweza kuwasihi ni uwajibikaji. Kila mmoja kwa nafasi yake ahakikishe anawajibika vile inavyompasa ili kuhakikisha analeta maendeleo yake mwenyewe binafsi, lakini maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla.
Asante sana Nuhu Kasim Stima kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka mkoani Geita. Na sasa ni mkoani Morogoro. Katika kuunga mkono jitihada za serikali kwenye sekta ya elimu, polisi kata wa kata ya Konde, tarafa ya Matombo, wilaya ya Morogoro, mkoani Morogoro, Mkaguzi wa jeshi la polisi Edith Msafiri ametoa msaada wa madawati katika shule ya msingi Matombo ili kupunguza changamoto ya upungufu wa madawati. Taarifa kutoka mkoani Morogoro inasimuliwa na Zuberi Mgaya kutoka hapa studio.
Akipokea madawati hayo kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya Morogoro, afisa elimu halmashauri hiyo Gideon Bunto amepongeza jitihada hizo za polisi kata huyo kwa kuendelea kushirikiana na jamii katika masuala mbalimbali ikiwemo sekta ya elimu.
Kipekee nishukuru sana kufika hapa kwenye shule ya Matombo, shule ya msingi, kwa nia kubwa ya kuja kupokea madawati 10 yaliyotolewa na Inspekta Msafiri. Kipekee ni jambo la kushukuru sana, kwa sababu mtu anayewekeza kwenye swala la elimu kwa hiari yake mwenyewe ni mfano mkubwa sana wa kuigwa. Kwa hiyo kipekee ni mshukuru, lakini pia nishukuru serikali yetu kwa kujenga mahusiano mazuri baina ya raia na askari polisi wetu. Mpaka sasa hivi tuna askari jamii, na uaskari jamii wenyewe ndio huu unaotufikishia kuwa na mahusiano mazuri mpaka kupata ufadhili wa namna hii.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Matombo Mohamed Rajab ameshukuru kwa msaada huo wa madawati, huku akitoa wito kwa wadau wengine wa maendeleo kujitolea kwa ajili ya kumaliza changamoto ya upungufu wa madawati.
Kwenye hili polisi kata ameamua kujitoa kwa ajili ya kufadhili wanafunzi kwa kutoa madawati 10, ambapo tunaenda kupunguza upungufu wa wanafunzi zaidi ya 30, ambapo sasa watakuwa wanakaa kwenye madawati kwa namna moja ama nyingine. Tumepata madawati 10, lakini pia tuna upungufu wa madawati yapatao 321.
Inspekta ndio maana nasema yuko vizuri kwa sababu sio mtu wa kutulia nyumbani, ni mtu ambaye anafanya kazi za kiusalama kwa 100%. Kwenye bodaboda utamkuta anatoa elimu sawa, watu wanaelewa.
Akizungumza mara baada ya kukabidhi madawati hayo, mkaguzi wa jeshi la polisi Edith Msafiri, ambaye pia ni polisi wa kata ya Konde, ameelezea baadhi ya sababu zilizomsukuma kutoa msaada huo.
Na mimi kama mzazi, tukiweka upolisi pembeni, mimi ni mzazi, mimi ni mwananchi, pia mimi ni mdau wa masuala ya elimu. Nikaona sio vyema nikishiriki kutoa sadaka hii ambayo itawawezesha wanafunzi ambao ni watoto wetu kuwa na mazingira rafiki katika ufundishwaji, na wao pia ili kuwajengea ile hari ya wao kuweza kutamani kuwa na mahudhurio mazuri shuleni.
Asante sana Zuberi Mgaya kwa undani wa taarifa hiyo kutoka mkoani Morogoro. Mtazamaji, kwa mara nyingine tena tunavuka maji hadi visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu, tukirejea kisiwani Unguja. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Idrisa Kitwana Mustafa ametimiza ahadi yake mara baada ya kukabidhi mifuko 100 ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa madrasa katika shehia ya Tumbatu Uvivini, wilaya ya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja. Taarifa kutoka kisiwani Unguja inasimuliwa na Nuhu Kasim Stima kutoka hapa studio.
Inshallah tukijaliwa, na mimi katibu njoo nitafanya maarifa nije nikabidhi, aje akabidhi, atatafuta kutafuteni, tuje tukabidhi mifuko 100 hapa ya saruji.
Ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalumu za SMZ, Idrisa Kitwana Mustafa akitoa ahadi ya mifuko 100 ya saruji kusaidia ujenzi wa madrasa wakati alipokuwa kwenye ziara kusikiliza na kutafutia ufumbuzi kero za wananchi wa jimbo la Tumbatu Julai 15, 2026. Mifuko hiyo imekabidhiwa kwa mwenyekiti wa shughuli za kijamii Tumbatu Uvuvini ndugu Ali Heri Haj na mkuu wa wilaya Kaskazini A Bi Riziki Daniel Yusuf.
Kwa hivyo nachukua fursa hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Kitwana kwa kutimiza miadi, na ndivyo Uislamu unavyotaka, ukiahidi utimize. Naye hakuchukua muda mrefu katimiza miadi yake. Kwa hivyo leo naomba ni tufanye makabidhiano kwa mifuko hiyo 100 ambayo sasa mutaisafirisha kwenda Tumbatu kwa ajili ya umaliziaji wa lile zawia, na tunawaahidi kwamba si kipindi kirefu mimi binafsi yangu nitakuja kuangalia utekelezaji wake.
Akitoa shukrani baada ya makabidhiano hayo yaliyofanyika Mkokotoni, mwenyekiti wa shughuli za kijamii Tumbatu Uvivini ndugu Ali Heri Haj amemshukuru na kumpongeza Waziri Kitwana kwa kutekeleza ahadi yake.
Mheshimiwa Waziri ni mkweli, Hiyo haina amba amba. Mheshimiwa Waziri kanasema kanatenda. Mheshimiwa Waziri, tumemwomba saruji hii changamoto tuliyokuwa nayo na meta ya umeme pale haikutosha, tumemuomba na busati msikitini na rangi ya kupakia msikiti. Mheshimiwa Waziri ametia okay hiyo katatupa, lakini kila kitu kinakwenda kwa awamu. Kwa hiyo tunasema asante sana Mheshimiwa Waziri.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Unguja kama ambavyo imesimuliwa kutoka hapa studio na Nuhu Kasim Stima, ndio tamati ya Kapu la Habari kwa habari za kitaifa. Napoza kwa sekunde chache, punde nitarejea tena hapa na kuweza kumwalika kwa mara nyingine tena Nuhu Kasim Stima ambaye atarejea na yale aliyotuandalia kwa upande wa habari za kimataifa. Endelea kubaki nami.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Asante sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nami ndani ya Kapu la Habari, na shukrani sana kwa kuendelea kuichagua Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Na sasa mtazamaji, ni wakati wake Nuhu Kasim Stima kwa upande wa habari za kimataifa.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Mamlaka nchini Uganda zimetangaza kuwa nchi hiyo sasa haina maambukizi ya virusi vya Ebola, huku maambukizi ya ugonjwa huo wa homa ya kutokwa na damu yakiendelea kuongezeka katika nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waziri wa Afya wa Uganda Chris Baryomunsi mnamo Jumanne alitangaza kukamilika kwa mafanikio kwa kipindi cha lazima cha uangalizi wa siku 42 kilichoanza baada ya kuruhusiwa kwenda nyumbani kwa raia wa mwisho wa Uganda aliyekuwa mgonjwa aliyeambukizwa ndani ya nchi mnamo Juni 16, 2026. Baryomunsi amesema katika kipindi chote hicho Wizara ya Afya iliendeleza uangalizi mkali nchi nzima na hakuna kesi mpya za Ebola zilizogunduliwa, ambapo katika taarifa ya baadaye kupitia mitandao ya kijamii Baryomunsi aliwasihi Waganda kuendelea kuwa macho na kuendeleza kuzingatia hatua za afya ya jamii. Kati ya wagonjwa 20 walithibitishwa 18 walioruhusiwa kurejea nyumbani, huku wawili wakifariki dunia kutokana na ugonjwa huo, na wote waliofariki walikuwa wakitokea DRC, ambapo mlipuko mkubwa zaidi umekuwa ukiendelea tangu katikati ya mwezi Mei. Wakati huo huo, kulingana na takwimu za Jumanne kutoka Wizara ya Afya DRC, kumekuwa na angalau maambukizi 3262 nchini humo, huku watu 1437 wakipoteza maisha, ambapo hali hiyo inakaribia kufanana na mlipuko wa mwaka 2018-2020 ambapo ndio mkubwa zaidi kuwahi kurekodiwa nchini humo. Shirika la Afya Duniani WHO limesema kuwa mlipuko wa hivi karibuni wa Ebola nchini DRC ndio unaosambaa kwa kasi zaidi kuwahi kurekodiwa na kwamba ukubwa wake halisi unaweza kuwa mara 2 hadi 4 zaidi ya takwimu zinazoripotiwa. Aina ya virusi vinavyosambaa nchini DRC ni Bundibugyo, ambayo ni nadra zaidi ya aina 4 za Ebola zinazojulikana kuathiri binadamu, na kwa sasa haina chanjo wala matibabu yaliyoidhinishwa. Kwingineko, Watu 9 wameuawa katika shambulio la droni nchini Sudan, kwa mujibu wa chanzo cha kitabibu kilichozungumza na shirika la habari la AFP siku mbili baada ya kiongozi wa wanamgambo wa RSF Mohamed Hamdan Dagalo kusema kuwa amevipa uhuru kamili vikosi vyake kuendesha operesheni za kijeshi. Shambulio hilo la hivi karibuni limetokea katika jimbo la Kordofan Kaskazini, ambapo RSF inajaribu kulizingira jiji la El Obeid kabla ya kile waangalizi wa Umoja wa Mataifa wanahofia kuwa kinaweza kuwa shambulio kubwa na lenye umwagaji mkubwa wa damu. Mapema wiki hii kundi la Emergency Lawyers linalorekodi matukio ya ukiukaji wa haki za binadamu katika vita hivyo lilisema wapiganaji wa RSF walifanya ukiukaji dhidi ya raia katika eneo la Aljamama, ikiwa ni pamoja na kuwashambulia raia na nyumba zao pamoja na uporaji na uharibifu wa soko la Aljamama. Tangu April 2023, vita vya Dagalo dhidi ya aliyekuwa mshirika wake wa zamani, mkuu wa jeshi la Sudan Abdel Fattah al-Burhan, vimesababisha vifo vya zaidi ya watu 200,000 kwa mujibu wa makadirio ya wafanyakazi wa misaada, na kuifanya Sudan kukumbwa na janga kubwa zaidi duniani la njaa na uhamiaji wa watu. Tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa, watu 8 wakiwemo watoto wawili wamefariki katika mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani yaliyorushwa na Urusi nchini Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba Urusi inajiandaa kwa shambulizi kubwa na kuwataka wananchi kuzingatia tahadhari na ving'ora vya mashambulizi ya anga. Jeshi la Ukraine limeripoti mashambulizi kadhaa ya makombora na ndege zisizo na rubani katika maeneo mbalimbali nchini humo. Mashambulizi hayo yamefanyika baada ya Zelensky kukutana na Rais wa Marekani Donald Trump mjini Washington DC wiki hii, ambapo aliiomba Marekani kuipa Ukraine leseni ya kutengeneza mfumo wa makombora ya kuzuia mashambulizi julikanayo kama Patriot. Wasichana wawili wenye umri wa miaka 5 na 12 ni miongoni mwa watu 6 waliofariki katika kijiji cha karibu na mji mmoja katikati mwa Ukraine baada ya kombora la balistiki kulenga nyumba yao. Watu wengine 8 wamejeruhiwa wakiwemo watoto wawili, huku maafisa wakionya kuwa idadi ya waliojeruhiwa na waliopoteza maisha inaweza kuongezeka. Na huu ndio mwisho wa habari za kimataifa kutoka Mahaasin TV. Msomaji wako ni mimi Nuhu Kasim Stima.
Ahsante sana Nuhu Kasim Stima kwa yale ambayo umetuandalia na kutusimulia kwa upande wa habari za kimataifa. Mtazamaji, kabla sijaweza kuweka utuo na kuhitimisha kapu la habari kwa siku ya leo, tuangazie mukhtasari miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo leo hii. Wajumbe wa Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania Hayatu Ulama wahitimisha ziara yao ya siku mbili mkoani Singida. Rais Dr. Mwinyi asisitiza umuhimu wa kuimarisha ushirikiano kwa pande zote za Muungano. Katika habari za kimataifa, Uganda yatangaza kumalizika kwa mlipuko wa homa ya Ebola. Na mtazamaji wa Mahaasin TV, kwa nukta hiyo ndio tamati ya kapu la habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa yetu nyingine ya habari usikose kuungana nasi hapo kesho insha Allah, muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wale wote tulioshirikiana pamoja kukamilisha kapu la habari, mimi ni Rajab Shaban Matuga niliyesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tulikuwa naye Nuhu Kasim Stima. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali vinavyofuata kutoka hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asanteni na kwaherini kwa sasa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.